Jehova Mungu mwenye enzi, kimbilio letu, ngao yetu, bendera yetu ya ushindi, Imanueli pamoja nasi, Jehova Jire, Jehova Jire, Jehova Jire, Yahweh, tunakuja miguuni pako jioni ya leo. Hakuna mkutano wowote katika historia ya Biblia uliouita bila ajenda. Hata Musa ulipomuita ulikuwa na ajenda, akaokoe wana wa Israeli. Usiku ule ulikuwa na ajenda, mpake damu, leo mnaondoka. Wakati wote ulipoita mikutano palikuwa na ajenda, na leo umeita ndugu na dada, bila shaka una ajenda ya kutuambia jioni ya leo. Ninachojua, hakuna historia yoyote ulioita mkutano pasipo ajenda. Ajenda ya kanisa, ajenda ya familia, ajenda ya mtu mmoja mmoja. Ninajua umenitenga kuwa mchungaji tangu tumboni mwa mama yangu, na sasa unahitaji kupitishia ajenda kupitia mimi niliye mwanadamu. Pokea huduma yangu, pokea maisha yangu, pokea familia yangu. Kama huduma yangu itasababisha nisitumike sawa sawa, nisafishe. Kama familia yangu itasababisha leo nisitumike sawa sawa, nisafishe. Kama maisha yangu itasababisha leo nisitumike sawa sawa, nisafishe, ili ajenda yako ifike sehemu sahihi. Sasa Yesu, shuka unene nasi, tu tayari kupokea ajenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Makambi mwaka 2023 mtaa wa Ilala. Nitakwenda kujihusisha. Ni wakaribishe tena katika somo la matoleo. Na kabla tujaenda katika somo, niendelee kuwakumbusha ya kwamba siku ya kesho tutakuwa na matoleo makubwa ya vitu. Sadaka ya vitu. Sadaka ya vitu kwa wale ambao wamefika kwa mara ya kwanza. Tutatoa vitu ambavyo ni sehemu ya kazi zetu. Na tumekuwa tukidumu kuwakumbusha ya kwamba kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfugaji, wewe ni mfanyabiashara, unachukua moja ya kile ambacho uko nacho unaleta mbele za Bwana. Na wachungaji kesho tutavipokea na tutafanya ibada kubwa ya kutamka baraka kwa wale wote ambao watafanya tendo hili la shukrani kwa Mungu wa mbinguni. Hivyo Mungu akubariki sana unapokwenda na kufanya kwa moyo wa kupenda. Lakini pia tunapoenda katika sadaka ya leo, jioni hii ya leo, jitahidi kuchukua bahasha kwa mashemasi. Kama huna bahasha, jitahidi kuchukua bahasha kwa mashemasi ili uweze kushiriki kikamilifu tendo hili muhimu. Somo letu lina kichwa kinachosema nitakwenda kwa kujihusisha kwa kufanya yote aliyoamuru Mungu. Nitakwenda kwa kujihusisha kwa kufanya yote aliyoamuru Mungu. Kitabu cha Yeremia sura ya 26 na ule mstari wa pili, Biblia inasema, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia. Usizuie hata neno moja, labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niyagairi mabaya yote niliyokusudia kuwatendea, kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Bwana ameendelea kutoa maagizo yake kwa watoto wake bila kificho. Hapa tena Yeremia anasema kwamba wote wanaokuja kuabudu wanapaswa kupewa maelekezo yote ya Mungu wetu. Mungu anataka uyatafakari yafuatayo tunapokwenda kwa ibada ya matoleo. Kila wakati watu wanapokuja kumwabudu Mungu, ana maelekezo ya pekee sana kwa ajili ya waabuduo. Kila mara Mungu anaposema na watoto wao ni kwa ajili ya wokovu wetu. Mungu hutoa wito wa kugairi mwenendo mbaya na kutufanya tutende yatupasayo. Tunapaswa kutoa sadaka zetu huku tukiruhusu badiliko kama neno la Mungu linavyotuelekeza. Unapokwenda kutoa sadaka yako jioni hii ya leo, toa huku ukiomba ndani ya moyo wako, Mungu akufanyie badiliko la pekee. Na unapotoa, toa huku kumbuka ya kwamba Mungu yuko pembeni akitazama kile unachokifanya, kwa maana yeye amekubariki kwa mwaka mzima. Sasa yuko pembeni ya boksi hilo kutazama unafanya kwa uaminifu kama alivyokubariki. Tutoe kwa moyo wa kupenda. Tuombe. Mungu mwema, tunasema asante tena kwa wasaa huu mzuri. Tunapokwenda sasa kwa ibada ya matoleo, hebu katubariki, kapokee sadaka zetu, lakini kazidi kutufanya waaminifu kwako kila siku, tuweze kuleta yale yote ambayo yanapaswa kuletwa mbele zako. Wabariki hata wale ambao hawataweza kutoka katika wasaa huu, wafanikishe katika wasaa mwingine kuja mbele yako kwa shukurani. Tumeomba haya tukiamini kwa jina la thamani, jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Kitambo kidogo yuaja tena, tumpokee, tutengeneze njia zetu na matendo, Bwana yuaja. Ujikane nafsi Ujikane nafsi yako, jitwike msalaba. Nenda nyumba, nenda nyumba yake, akufikishe kule kwake. Tengeneza maisha yako, Bwana anakuja. Mwachie Yesu maisha yako, mwachie Yesu maisha yako, ayatawale kwa pendo lake. Umpokee sasa moyoni mwako, ukafanye kazi katikati ya mataifa, wote waokoke.
Umpokee sasa moyoni mwako, ukafanye kazi katikati ya mataifa wote waokoke. Amen. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya kutoka juu, imeandaliwa na kupambwa kwa ajili ya wateule wote. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya kutoka juu, imeandaliwa na kupambwa kwa ajili ya wateule wote. Tutamuona Mwokozi Yesu akiruka kule mawinguni, akitukaribisha nyumbani Yerusalemu patakatifu. Tutamuona Mwokozi Yesu akiruka kule mawinguni, akitukaribisha nyumbani Yerusalemu patakatifu. Tazama yameshakuwa mapya, ya kale yote yamefutika. Hakuna chozi wala huzuni, ni furaha tu mjini pale. Tazama yameshakuwa mapya, Kale yote yamefutika, hakuna chozi wala huzuni, ni furaha tu mjini pale tutamuona Mwokozi Yesu akiruka kule mawinguni, akitukaribisha nyumbani Yerusalemu patakatifu, tutamuona Mwokozi Yesu akiruka kule mawinguni, akitukaribisha nyumbani Yerusalemu patakatifu.
Tujiandae kwenda nyumbani, mji mzuri Yerusalemu. Tazama anakuja upesi, na kila jicho litamuona.
Tujiandae kwenda nyumbani, mji mzuri Yerusalemu. Tazama anakuja upesi, na kila jicho litamuona, tutamuona Mwokozi Yesu akiruka kule mawinguni, akitukaribisha nyumbani Yerusalemu patakatifu, tutamuona Mwokozi Yesu akiruka kule mawinguni, akitukaribisha nyumbani Yerusalemu patakatifu.
Makambi mtaa wa Ilala 2023. Makambi mtaa wa Ilala 2023. Makambi mtaa wa Ilala 2023. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi nzuri aliyotupatia Jioni ya leo nishukuru wachungaji wenzangu, Pastor Michael, Pastor Ramek, Pastor Mserikali, mchungaji wa mtaa, kwa namna tunavyofanya kazi kama timu, bila kumsahau mama yetu mchungaji wa mtaa Mama Amon. Mungu aendelee kutubariki sote tunapofanya haya makambi. Asante sana kwa mtafsiri wa lugha za alama. Asante sana kwa wapishi wetu. Asante sana kwa meza ya vitabu, kameramani wetu, chumba cha maombi wanachoomba masaa 24, kufukiza uvumba. Na nishukuru na kupongeza wageni kwa wenyeji. Pongezi yangu moja tu ni kwamba kwaya ya Buguruni jioni hii mmeimba vizuri. Mungu awabariki sana. Tunao wageni mbele yetu ambao sio Waadventista wa Sabato, na ninajisikia raha kuwapa zawadi. Kama ulishachukua zawadi juzi ile, hakuna sababu ya kusimama, ila wewe umekuja leo na ni Mwadventista Msabato, ninaomba hizo Pastor Mserikali niletee hizo zawadi. Hebu tuone wale wageni wasio Waadventista wa Sabato, simama juu mje mchukue zawadi. Simameni juu mje mchukue zawadi. Wapo? Mungu awabariki. Hebu njoni hapa mbele, njoni hapa mbele. Mungu awabariki sana. Njoni hapa mbele. Na Pastor Timas, nakuomba unisaidie uje kuwapa wageni zawadi. Wapo wengine? Yes, wanakuja. Kwaya hapo hapo mlipo, kwaya Ilala, anzisha wimbo, simameni juu hapo hapo mlipo. Tunawasubiri, tunawasubiri, tunawasubiri wale wageni wetu. Njoni, tunawasubiri. Karibuni, tunawasubiri. Karibuni, tunawasubiri. Basi Pastor Timas waweza kuwakabidhi zawadi. Basi na mimi niwape mkono. Tupige picha. Njoo hapa mbele. Basi. Okay. Asante.
Kati ya wageni niliowaona leo, mmoja amenisurprise sababu tumekuwa naye tangu watoto pale Mbeya, kijiji kimoja, nyumba jirani, yeye akiwa Mlutheran, mimi nikiwa Msabato. Leo ni mwanasheria yuko Simiyu, nimemuona hapa na mimi ni kaka yake, na amekuja hapa kwa sababu niliishi naye vizuri, sikuwa mkorofi kwake. Ningeweka wapi uso wangu leo? Nadhani niliishi vizuri na wewe. Vijana msidhuru mabinti, okay? Basi karibu mwanasheria. Na sisi wa zamani tuliishi kama ndugu kule kijijini. Kwa hiyo ni dadangu, karibu sana, Mungu akubariki. Fungua pamoja nami. Fungua pamoja nami. Fungua pamoja nami kitabu cha Hosea 7 fungu la 8. Naomba sote tusimame, tufungue Biblia zetu. Tusimame mkutano wote. Hosea 7 fungu la 8. Hosea 7 fungu la 8. Nitasoma kisha nanyi mtasoma. Efraim ajichanganya na mataifa. Efraim ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Nitarudia tena kisha na nyie mtarudia baadaye. Efraim ajichanganya na mataifa. Efraim ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Sasa tusome wote, 1 2 3. Ajichanganya na mataifa. Efraim ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Funga Biblia yako uketi. Yusufu alipokwenda Misri akakutana na mwanamke wa Kimisri anayeitwa Asnat, akamuoa. Huyu mwanamke alikuwa typical Misri kabisa, na Mungu akawajalia mtoto wao wa kwanza alikuwa anaitwa, walimpa jina la Manase, na mtoto wao wa pili walimpa jina la Efraim. Nini maana ya jina Manase? Maana ya jina Manase ni kusahaulisha, au nitatoa matunda hata wakati wa mateso. Na nini maana ya Efraim? Maana ya Efraim ni uzazi maradufu, ni mtoto wa pili wa Yusufu. Maana yake nitatoa matunda maradufu, nitapata uzao maradufu. Baada ya Yusufu kuzaa watoto hawa wawili, Manase na Efraim, ukisoma vitabu vya Talmud Book of Contact na vitabu vya sheria za Kiyahudi vinasema mtoto wa kwanza ndiye anayepaswa kuwa mrithi wa kila kitu. Na ndio maana Adamu anapopata mtoto anasema, tazama nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana akijua yeye ndio atakuwa mrithi na ndiye atakayemponda kichwa nyoka. Hiyo kesi ikasababisha mpaka Esau hahujumiwe kwenye uzaliwa wa kwanza. Nyakati zile za Biblia, firstborn ilikuwa ni dili, mtoto wa kwanza, mali zote unachukua, alafu wewe ndio unachukua jina la babako, yani wewe ndio unakuwa baba, wewe ndio unakuwa kila kitu. Na sasa Ephraim na Manase wamezaliwa. Tabia mbaya ya Ephraim alipozaliwa, mwandishi James Freeman anasema Efraimu alikuwa akishinda ujombani walipokuwa Misri, na Manase alikuwa akishinda ikulu kwa babake na mama yake. Maana Efraimu aliwapenda sana wajomba zake upande wa umamani, akajiunga na dini za ujombani za miungu, akaabudu sanamu za ujombani, akamwacha Mungu wa mbinguni. Kwa macho ya kibinadamu Ephraim alikuwa hafai kabisa machoni pa Mungu. Na kama tungewaweka katika mizani Ephraim na Manase, Manase spiritually alikuwa vizuri kuliko Ephraim. Siku moja mzee Yakobo akiwa mzee anaamua aende akakae Misri. Lakini kwa sababu nafasi ya Yusufu katika makabila 12 ilikuwepo na mtoto mmoja, yaani Manase, anatakiwa awe miongoni mwa yale makabila 12. Kilichotokea Yakobo, hebu naomba vijana watatu hapa fasta, wanakwaya kimbia chapchapu hapa, watatu. Wachungaji nawaomba. Wanakwaya siku hizi wamekuwa wazee kabisa. Na wewe rafiki yangu nakuomba njoo. Yakobo alipofika akamwambia Yusufu, naomba niwabariki wajukuu zangu, pana nafasi moja ili waingie kwa makabila yale 12. Basi Pastor Alex Zanda, naomba nishikie mic. Hapa Yusufu akamleta Manase, akamleta Ephraim. Naomba mnigeukie. Na aliwaweka vizuri, Manase upande wa kulia wa Yakobo, Ephraim upande wa kushoto. Na mibaraka yote zamani zile zilifanyika kwa mkono wa kulia kwa mtoto wa kwanza, mkono wa kushoto kwa mtoto wa pili. Basi Yusufu akawapanga watoto wake. Mzee Yakobo akatamka mibaraka, baadaye wakati wa kubariki akapindua Manase anashushwa kuwa mtoto wa pili, na Efraimu mtukutu muhuni anapandishwa kuwa mtoto wa kwanza, anakwenda kupata urithi wote. Yusufu alipoona hili akasema, baba, umekosea mikono, umekosea, umepindua mikono mzee, kwa sababu uone huyo wa kulia ni Efraimu, huyu ni Manase, huyo uliyemwekea mkono wa kulia ni Efraimu. Yakobo akasema, shut up, ninajua ninachokifanya, tulia. Hey. Yusufu akasema, lakini baba, hiyo noma sio vizuri hiyo. Akasema, najua ninachokifanya. Akatamka mibaraka. Ilipokwisha mibaraka, automatiki huyu jamaa amekuwa mzaliwa wa pili, huyu wa kwanza, mibaraka yote imekwenda kwa Efraimu. Asanteni. Nimeisoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Kosa la Efraimu la Manase ilikuwa ni lipi mpaka ashushwe? Maana ushahidi uko wazi, Efraimu alienda ujombani, akajiunga na maisha ya anasa, akaabudu sanamu na kadhalika. Lakini sasa kosa La Manase ni lipi mpaka ashushwe? Na mimi nampenda Manase, aliposhushwa akuleta vurugu kama za Esau, alitulia. Nilipokuwa nikitafakari nikagundua Yakobo aliweka alama ya msalaba, na alipoweka alama ya msalaba inampandisha asiyefaa afae, inamshusha Manase kwa mzaliwa wa pili. Na jioni ya leo napenda nikwambie, wakati wote msalaba hufanya mambo kinyume cha mazoea. Wakati wote msalaba wa Yesu hufanya mambo kinyume cha mazoea. Aliyekuwa mdhambi anapandishwa kuwa mtakatifu kwa neema ya Yesu. Aliyekuwa maskini anapandishwa kuwa tajiri. Aliyekuwa hawezi anapandishwa kuwa hawezi. Aliyekuwa mgonjwa anapandishwa kuwa na afya njema. Aliyekuwa hana ada anapandishwa kuwa na ada. Ambaye kuwa Mkristo anapandishwa kuwa Mkristo. Wakati wote msalaba wa Yesu unafanya kinyume cha mazoea. Jioni ya leo msalaba wa Yesu ukafanye kinyume cha mazoea. Walimkatia tamaa Efraimu, walimuona amepotea Efraimu. Msalaba wa Yesu ukafanya kinyume cha mazoea. Nimemwomba Bwana katika makambi haya jioni ya leo, msalaba wa Yesu ukafanye kinyume cha mazoea katika maisha yako. Na Efraimu hakustahili, alipata upendeleo. Lakini sikitiko inasema Efraimu amejichanganya na sanamu. Efraimu ni mkate usiogeuzwa, wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Nywele za mvi zimeota kichwani mwake, naye hana habari. Efraimu amejichanganya na mataifa, mwache. Kwa nini lugha hizi zitoke toka mkono miguu katika kinywa cha Mungu, ili hali alimbariki Efraimu? Efraimu alibweteka kwa sababu ya upendeleo, alibweteka akaendelea na uovu, kushikamana sanamu. Sasa alifanya nini Efraimu? Mwandishi James Freeman anasema Efraimu aliendelea na alijifunza kuabudu miungu ya Wamisri kama Osiris, Ptah na miungu mingine ya Israeli kama taifa. Aliabudu miungu ya Ashera, sanamu za mbuzi, sanamu za ndama, nyota, sanamu za mawe, jua, pamoja na upendeleo. Alimwabudu mungu Dagoni, Baali Peori, Beli, mungu Moleki na miungu wengineo wengi. Mfano, Efraimu baada ya kubarikiwa katika ibada ya mungu Moleki, Israeli walipoabudu, Freeman anaendelea kusema Moleki ilikuwa ni sanamu ya mungu wa Kikaanani ambaye taratibu wa Israeli walivutwa kumwabudu. Maelezo ya kawaida kuhusu mungu huyu na ibada yake na jinsi alivyofanyiwa ibada ni haya. Sanamu yake ilitengenezwa kwa shaba, ilikuwa na umbo la mwanadamu chini na kichwa cha ng'ombe dume, ilifunikwa kwa shaba nzito, mikono yake ilikuwa imenyooka wakati wa ibada. Sanamu hii ilipashwa joto kali hadi kuwa nyekundu sana kutokana na moto mkali uliochochewa ndani yake. Ndipo watoto wadogo waliwekwa katika mikono ya sanamu hii yenye joto kali sana, huku ngoma na zeze vikipigwa na Efraimu akicheza. Kelele zilichanganyikana na kelele za maumivu ya watoto waliokuwa wakilia na kuteseka kwa joto kali. Kabla ya kufa, zilienea hekalu zima za Moleki. Hekalu la Moleki lilikuwa na vyumba 7 vya ibada, kimoja kikiwa cha Efraimu aliyepata upendeleo, naye alikuwa na chumba cha ibada. Wazazi waliotoa watoto wao kafara ndio walioruhusiwa kuingia chumba hiki cha 7. Kadhalika James Freeman anaendelea, Efraimu alishiriki katika sherehe za kafara za sadaka za wafu. Pamoja na kwamba amebarikiwa, aliendelea na kafara za wafu. Freeman anasema sadaka ya wafu ilikuwa kwa heshima ya marehemu. Marafiki walikutana na Efraimu na kula chakula kilichoandaliwa kwa nyama, mikate, mboga za majani na vinywaji. Masazo yaliliwa na wanyama katika baadhi ya mataifa.
Masazo yaliyodondoka chini yalikuwa wakfu kwa ajili ya aliyekufa. Hayakuliwa, yalipelekwa kaburini kwa ajili ya roho ya marehemu kula. Walipokuta masazo hayo hayapo, waliamini marehemu amechukua chakula. The Bible cha mwaka 1996 ukurasa wa 230 anasema Israeli nao walishiriki sherehe kama hizi ili kuwafurahisha majirani zao. Kumbe walikuwa wakijichanganya na mataifa. Efraimu alikuwa na chumba chake. Wakati wa ibada alifanya ngono kinyume cha maumbile ulawiti na wakina mama na wakina baba. Alisahau ya kwamba amebarikiwa, alisahau ya kwamba amepewa upendeleo, akaanza kulawiti watu kama ibada. Efraimu akaendelea tena, Efraimu akaendelea. James Freeman anaelezea tena, anasema walimu Efraimu alitengeneza mbuzi dume, mungu wa Misri. Huyu mbuzi aliitwa kwa jina la Mendezi, yani beberu ili Mendezi. Efraimu, maana jina Mendezi aliyoliita Efraimu manake huyu Mendezi ndiye aliyenipandisha mimi kuwa taifa kubwa na sio Yakobo kwa mkono wa Mungu. Efraimu akasahau mibaraka yote, akajifanya haoni, akasahau yule aliyemwekea mikono ni Yakobo mzee wa imani. Yeye anasema ni Mungu Mendezi, mbuzi ndiye aliyenipandisha na sio Mungu. Efraim, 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 Efraim. Umeshuhudia Yakobo akikupandisha Efraim, leo unasema ni Mungu Mendezi. Efraim, Efraim. Beberu hili liliabudiwa kama hali ya hewa. Alikuwa miongoni mwa miungu mingine 8 ya Misri. Mahekalu yake yalijengwa sehemu mbalimbali. Ibada za mungu Mendezi ziliambatana na kufanya ngono na wanyama. Efraimu aliletewa mbuzi akafanya nazo ngono, aliletewa nguruwe akafanya nazo ngono, aliletewa, amehama tayari kwa watu, yupo kwa wanyama. Efraim, Efraim, Efraim. Haukubarikiwa ufanye ngono na wanyama. Haukubarikiwa ufanye ngono na wanyama. Hatimaye Mungu anatamka baada ya mambo yote, anasema, anatamka laana, Efraim ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Nywele za mvi zimeota, wala hana habari. Efraimu amejichanganya na mataifa, mwache. Mungu akasema Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Kwa nini Mungu atumie neno mkate usiogeuzwa? Mkate kwa Kiebrania uliitwa ugaa. Wakati huo chakula cha kikuu ulikuwa ni mikate. Ulikuwa ukitengenezwa kwa unga wa ngano au shairi. Umbo lake lilikuwa la mviringo mwembamba kama ilivyokuwa chapati ya leo. Mkate wakati huo Mashariki ya Kati ilikuwa ikiokwa juu ya majivu au jiwe lililopashwa joto sana. Chombo kilichooka mkate kilikuwa juu ya jiwe ambalo chini yake kulikuwa na makaa ya moto yaliyosababisha joto. Joto lilipopanda juu, mkate nao ukaiva. Wakati huu Freeman anasema mama mtengeneza mikate ilibidi awe makini kwa sababu ule mkate ulipikwa kwa dakika 17 na hakukuwa na saa nyakati zile. Kwa maana baada ya dakika 1.5 lazima ugeuze, lazima ugeuze, lazima ugeuze. Akichelewa tu dakika 2 umeungulia, anaanza upya. Kulikuwa ni zoezi la kupika mkate lilikuwa ni gumu kuliko mazoezi mengine yoyote. Na sasa Mungu anamfananisha Efraim na mkate usiogeuzwa. Anamfananisha Efraim na mkate usiogeuzwa. Jioni ya leo, je, Mungu anakuona wewe kama mkate usiogeuzwa? Anakuona kama mkate ulioungulia? Mambo gani yanayokuonyesha wewe ni mkate usiogeuzwa? Ninacho kitabu cha Dhiki Kuu inakuja, lakini kuna tumaini. Ukurasa 51 anasema, nawaambieni, si wachungaji wachache wanaosimama mbele ya watu kufafanua maandiko walio na uasi. Mioyo yao imejaa ufisadi, mikono yao ni michafu. Dhiki Kuu imeanza kutupiga kwanza wachungaji, inaendelea.
Ni maelezo mazito sana ninayotoa kwa kanisa kwamba hakuna hata mmoja kati ya watu 20 ambao majina yao yameandikwa katika vitabu vya kanisa aliye tayari kuifunga historia yake ya dunia. Nao kwa kweli watakuwa kama wasio na Mungu au waliopoteza tumaini kama Efraimu. Anaendelea anasema, hivi punde watu wa Mungu watajaribiwa kwa maonjo makali sana, na sehemu kubwa ya wale ambao sasa wanaonekana kuwa wakweli na waaminifu watathibitika kuwa madini isiyofaa kitu. Hapa maonyo yanatolewa kwa watoa ujumbe sisi, kwamba kadri utakavyoongea ukweli utaonekana wewe ni madini yasiyo na kitu, na kadri utakavyoacha kukemea ukweli ndivyo utakavyoonekana wewe una kitu. Na sasa lazima wakemea ukweli wachague kukemea waonekane mbele za watu ni madini yasiyo na kitu, ila Mungu akuone wewe ni super, au wanadamu wakuone wewe ni madini yenye kitu, Mungu akuone haupo. Efraim ni mkate usiogeuzwa. Jioni ya leo Mungu amekuumba kwenye tumbo la mamako, umezaliwa, amekulinda, lakini umekuwa mkate usiogeuza. Hebu ngoja niangalie vitu vichache. Leo kuna mambo ya ajabu yanayofanyika katika makanisa yetu na yanatuonyesha kabisa tumekuwa mikate isiyogeuzwa. Katika dunia hii ya leo watu wengi wamekataa kuwa wanaume na wamejigeuza kuwa mashoga na wapo ndani ya makanisa. Umeamua kuwa mkate usiogeuzwa. Umeruhusu kugeuza jinsia zako ili wanaume wakuingilie. Umekuwa mkate usiogeuzwa. Umesahau ya kwamba uliumbwa kwa utukufu wa Mungu. Leo katika maisha ya leo tunaendelea, tunao kina baba ndani ya kanisa wanalawiti wake zao, na wanawake hawa wapumbavu kwa kuona mume wake asiondoke akakubali kufanywa kinyume cha maumbile, na ni waumini wako kanisani. Tumekuwa mikate isiyogeuzwa. Upo ndani ya kanisa lakini haugeuziki, umekuwa mkate usiogeuzwa. Umesahau mibaraka ya Bwana aliyokuwekea. Leo ndani ya kanisa tunao akina mama ambao ni wake za watu wazinzi. Akitongozwa tu anakubali, ili hali una mume. Wewe mama, acha umalaya, umekuwa mkate usiogeuzwa. Tulia kwa mume wako, unamliza mume wako, na wewe unaimba twapanda mapema na mchana, huku ukitongozwa unakubali. Wewe mama, tulia kwa mume wako, acha umalaya, acha kuwa mkate usiogeuzwa. Umepewa mibaraka ili ufanye yaliyo mema, umegeuka kuwa kama Efraimu, umekuwa mkate usiogeuzwa. Mume wako hata kama akizeeka, baki naye. Wewe mama, wewe ukiona tu mtoto mdogo unampa, mtoto mdogo unampa, mtoto mdogo unampa, na upo kwenye kanisa la Masalia. Mama White alionyeshwa kama mlango wa rehema ungefungwa leo, kati ya 20 hakuna hata mmoja. Watu wamekuwa mikate isiyogeuzwa. Ndoa zetu zimegeuka migogoro kwa sababu ya akina mama wasioaminifu. Leo kina baba ndani ya ndoa wamekuwa ni Waadventista, mke mmoja, ndoa moja, lakini ana mtu Mbagala amempangia chumba, ana mtu Tegeta amempangia chumba. Hata leo uliyekuja naye ndani ya gari hakuwa wa kwako, hata ulilala naye hakuwa wa kwako, na unamwimbia Mungu. Mke wako amekuta meseji, amekuta meseji, sasa amechoka. Umekuwa mkate usiogeuzwa. Wewe una mke kanisani, bado unatongoza wengine, vibinti vidogo vidogo unavitongoza, vyote vinajua unavitongoza. Yaani wewe kwamba umekuwa kidume. Mungu alikupa nguvu zako za kiume umtosheleze mke wako, wewe unachovya chovya huko, umekuwa mkate usiogeuzwa, usiogeuzwa. Badilika. Leo kina mama wameacha asili zao, anaamini kuwa na wowowo ndio uzuri. Kuna madawa ya Kichina Anakunywa ili avimbe awe na wowowo. Ni nani aliyekwambia huku ukifutuka na huku ukifutuka na huku ukifutuka ndio unakuwa mrembo? Baki kama Mungu alivyokuumba. Wewe umeumba kwa namna ya ajabu. Hakuna namna, hakuna maana ya kujikarabati. Acha kuwa mkate usiogeuzwa. Na mwingine anasema mimi sinywi madawa, lakini mbona nguo zako za ndani ashakumsi matusi? Kuna chupi za magodoro siku hizi watu wanazivaa, zimetuna humu, zimetuna humu, zimetuna huku, na zinawachora. Maana nyingine zinaishia hapa, nyingine hapa, nyingine hapa, nyingine ni kubwa zaidi, zinasogezwa, zinasogezwa, eti tu ili aonekane masharafu, aonekane hapa yuko mzima. Sikiliza, acha kuwa mkate usiogeuzwa. Mabinti na vijana wa sasa hivi, uzuri wa mwanamke utatazamwa kwa vazi lenye heshima na sio magodoro. Uzuri wa mwanamke utatazamwa kwa mwonekano mtakatifu na sio magodoro. Acha kuvaa magodoro, acha kununua magodoro. Hatuhitaji watu wenye mawowowo yasiyo yao. Wawe na mawowowo original yaliyoumbwa na Mungu. Uliyeumbwa mwembamba kama mti, baki hivyo hivyo. Ukiweka magodoro umekuwa mkate usiogeuzwa. Mmekuwa mikate isiyogeuzwa. Mungu analia, anasema alikuumba kwa namna ya ajabu. Leo unaona amekosea, unavaa magodoro. Ndani ya kanisa leo upakaji wa rangi kwenye kucha umetamalaki, hata kwa waimbaji. Ukiwavua viatu watu wana rangi kwenye kucha. Wamekuwa mikate isiyogeuzwa, wamekuwa mikate isiyogeuzwa. Na shida sio wachungaji, shida ni wazee wa kanisa na mabaraza ya kanisa hawasimamii vizuri mambo. Kama mngemsaidia mchungaji, mambo haya yasingefanyika. Baraza limekuwa mkate usiogeuzwa, wazee wamekuwa mkate usiogeuzwa, washiriki wamekuwa mkate usiogeuzwa, na watu wote wamekuwa mikate isiyogeuzwa. Cheki sasa. Sasa huyu mchungaji anatuletea ushamba hapa, mwangalie. Mimi mshamba unavyoniona, Roho wa Bwana yu juu yangu. Lazima ukweli uzungumzwe ili Yesu aje kutuchukua nyumbani. Angalia sasa harusi zetu, watu wanaingia uchi kanisani, tunawachekea tu. Wanaosimamia kanisa ni mashemasi wakuu na mzee wa zamu anakuwepo. Tunasema unajua, tukiwazuia noma, yani tukiwazuia noma. Acha wakuone mbaya, Mungu akuwekee muhuri. Wanahitajika watu watakaokemea upumbavu ili Yesu aje alichukue kanisa. Mama White analia, kati ya watu wote haoni hata mmoja. Eti Yesu akija leo haoni hata mmoja, kwa sababu waonyaji wamekuwa mabubu. Tumekuwa mikate isiyogeuzwa. Mashemasi, muwe na kanga. Anayekuja mabega wazi mumvishe, anayemachi anaingia na kangua humu apigwe kanga ili watie akili. Huwezi shetani hawezi kushinda kwenye ukweli. Kanisa la Mungu sio sehemu ya show, sio sehemu ya kujiuza, sio sehemu ya kuonyesha mapaja, sio sehemu ya kuonyesha ramani za chupi. Ni sehemu ya kuvaa nguo zenye heshima. Tumekuwa mikate isiyogeuzwa. Yaani uko mtaani waliovaa vibaya watusumbue, maana hata mchungaji ni mtu, akiona zile ramani ni mtu naye, na uko nje tunavumilia, na kanisani. Na mimi nawaambia Nawaambia mabinti, utalia mwenyewe kwamba wachumba hawanioi. Kadri unavyovaa wanasema hafai, hafai. Kwa wachumba watakufata wewe ukitaka au usipotaka. Haya si maneno ya Pastor Rumbe, ni maneno ya Biblia, na Biblia ni upanga unaokata kuwili. Ukinikata najirekebisha, ukikukata unajirekebisha, ili kwa pamoja asiseme sisi ni mikate inayogeuzika. Jioni ya leo Mungu aseme Ilala tumekuwa mikate inayogeuzika, ila mpaka sasa ni mikate isiyogeuzwa. Mnaopiga wake zenu, mmekuwa mikate isiyogeuzwa. Mmekuwa mikate isiyogeuzwa. Unasindilia ngumi mke wako, unasindilia ngumi mke wako, umesababisha machozi, na wewe ni Mwadventista Msabato. Mungu akikuangalia anasema ni mikate isiyogeuzwa. Watu wa Mungu, tufanye matengenezo. Okay, watu leo hawanyonyeshi watoto wao eti maziwa yatalala, na wanataka wawe yabinuke tu all the time, yawe kama vifuu, na wanayabusti yanakuwa kama vifuu. Ndugu yangu, nataka nikwambie, kwa kutokumnyonyesha mtoto wako hukumu yako ni mbaya sana. Kama yanalala, acha yalale, acha yalale, acha kubinjua maziwa yaonekane yako juu. Uzuri wa mwanamke ni ndani ya moyo wake na sio maziwa. Umekuwa mkate usiogeuzwa. Watu wamekwenda mbali, eti ili mwanamke mrembo mpaka mdomo uwe hivi, kwa wanachoma sindano uwe na romantic ya chini hiyo, uwe hivi. Sikiliza, hata kama kamdomo kamezama ndani, baki hivyo hivyo aliyekiswa. Ephraim amekuwa mkate usiogeuzwa. Jioni ya leo ni Roho Mtakatifu atakayetusaidia tugeuzike, la sivyo tukimkataa tutaendelea kuwa mikate isiyogeuzwa. Okay. Wageni naomba mnisamehe, nashughulika na Wasabato kwanza. Kichwani, kichwani, kichwani tumeweka rasta, tumeweka mawigi, tumeweka vitu visivyofaa. Hizo nywele zimetoka wapi? Mbona nywele zako ukizifuga tu zinatosha? Unisamehe, napenda nikwambie, sitaki Mungu aniulize nilikupa uhubiri Ilala. Na mimi nakwambia niliomba kufika hapa kwa sababu ratiba zetu zinabadilika sana. Mimi kila ikibadilisha ipo, kila ikibadilika ipo, kila ikibadilika ipo. Nikasema Mungu ameruhusu niwe hapa. Sikiliza, sisemi hivi kwa sababu ninyi ndio waovu, hapana. Matatizo yako mengi. Fanya matengenezo kwenye kichwa chako. Fanya matengenezo kwenye kichwa chako ili usiwe mkate usiogeuzwa. Leo vijana wamenunua matoi wana seksi nayo. Vijana wa kike wamenunua matoi wana seksi nayo. Na amekuwa mkate usiogeuzwa, ameshindwa kuvumilia mpaka aoe wala kuolewa, na maduka haya yananunulika. Waadventista wa Sabato, tuachane na hayo mambo ili tusije kuwa mikate isiyogeuzwa. Mwanafunzi unayesoma, boom ikiisha, je, hadi hivi ninavyoongea unakaa na mwanaume au uko hostel au umepanga au unaishi na mtu kama mume na mke? Geuzwa. Mama Ellen G. White anaendelea, anasema mafarakano yatatokea ndani ya kanisa, makundi mawili yatatokea, Ngano na magugu vitakuwa pamoja. Hili nalo lilionekana ndani ya makanisa, vinaosababisha Mungu atuonyeshe ni mikate isiyogeuzwa. Nataka niwaambie ya kwamba mafarakano yametabiriwa, na mafarakano yanapotokea yanaonyesha sisi ni mikate isiyogeuzwa. Leo watu hawapatani ndani ya makanisa, wanaweka bifu na watu wanapiga kampeni kwa ajili ya uchaguzi wa huo unaokuja wa mwezi wa 12. Na hapa kwenye kampeni, iwe ni sisi wachungaji tunafanya kampeni ya uongozi, hatufai. Wao washiriki wanafanya kampeni ya uongozi, hawafai. Maana makanisa wanadhani ya kwamba kuongoza washiriki ni jambo dogo. Nataka niwaambie wapiga kampeni, kuwa kiongozi ni jambo la jasho na damu. Ni jasho la kuongoza watu kwa maumivu makubwa, hakupasi kukimbilia. Leo tumekuwa mikate isiyogeuzwa, kampeni zimekuwa nyingi, na nataka niwaambie, ruhusu Bwana aongoze kanisa lake. Acha kuwa mkate usiogeuzwa. Anaendelea, anasema wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Hii kwa nini wageni wale nguvu zake? Na walikuweje? Shamu, mfalme wa Shamu hakumwachilia Yehoashi, akavamia Israeli na wapanda farasi 50. Asheri mfalme wa Manahimu wa Israeli, wote walikula nguvu zake pasipo yeye kujua. Hapa inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba Efraimu alikuja kuvamiwa, majeshi yakaingia, yeye hana habari. Majeshi ya wageni yakaingia, yeye hana habari, akajikuta ametekwa. Ni nini kimekula nguvu zako za kiroho? Je, ni ulevi wa pombe umekula nguvu zako za kiroho? Je, ni zinaa imekula nguvu zako za kiroho? Je, ni kutokuhudhuria kanisani kumekula nguvu zako za kiroho? Wageni wamekula nguvu zake naye hana habari. Leo tuna janga zito la uchezwaji wa kamari. Vijana wanabeti, hata hapa wameshika simu wanabeti Manchester na Chelsea. Hakunaga era za saa moja milioni 1.3, hakunaga era yoyote. Lazima upambane kwa jasho na damu kwa muda mrefu ndio uipate. Hakunaga pesa za namna hiyo. Vijana, nini kimekula nguvu zako? Ni betting? Acha kufanya michezo ya kamari. Wageni wamekula nguvu zako nawe hauna habari. Namba 4, jambo letu la mwisho, ameota nywele za mvi kichwani mwake naye hana habari, bila yeye kujua. Nywele za mvi zinaashiria ya kwamba nguvu za Efraim zilikwisha bila yeye kuwa na habari. Nguvu za Efraim zilikwisha bila yeye kuwa na habari. Nguvu zake za kiroho zikaisha bila habari. Kumbuka alianza kwa kubarikiwa, alipewa upendeleo, nguvu zake za kiroho zimekwisha, wala yeye hana habari. Nguvu zake zimetoweka, wala yeye hana habari. Mbona hata wewe jioni ya leo usali jioni unapolala, nguvu za kiroho zimekwisha, hauna habari. Asubuhi unaamka bila ibada, nguvu za kiroho zimekwisha, wala hauna habari. Hutaki kununua Biblia wala lesoni, nguvu za kiroho zimekwisha, wala hauna habari. Umekwazwa ukaacha kufanya ibada, nguvu za kiroho zimekwisha, wala hauna habari. Sio mtu wa toba tena, nguvu za kiroho zimekwisha, wala hauna habari. Umekuwa na kiburi kwa watumishi wa Bwana, nguvu za kiroho zimekwisha, hakuna habari. Jioni ya leo Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Jioni ya leo Mungu atupe anayeweza kutubadilisha kina Efraim. Ni Mungu peke yake. Mungu atupe nguvu za Roho Mtakatifu, awape vijana nguvu za Roho Mtakatifu, awape familia nguvu za Roho Mtakatifu, alipe kanisa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu anaweza kubadilisha ambaye alikuwa hafai akafaa tena. Jioni ya leo tukabadili maisha yetu, si kwa nguvu zetu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna kitu nataka ukione ukisoma katika ile Ufunuo. Ukisoma katika Ufunuo 7, kuna makabila 12 ya wana wa Israeli. Pale anasema 7:4, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli Watu 144,000. Wa kabila ya Yuda 12,000. Wa kabila ya Reubeni 12,000. Wa kabila la Gadi 12,000. Wa kabila la Asheri 12,000. Wa kabila la Naftali 12,000. Wa kabila la Manase 12,000. Nitaka tufike hapo. Ukiangalia katika orodha ya makabila 12 ya Wanaisraeli, Efraim alitakiwa awepo hapa, na unamwona ameshatolewa, karudishwa nani? Manase. Wangapi wananifuatilia? Ametolewa, kaingizwa nani? Manase. Manase amerudishwa kwenye makabila 12, japo alishushwa amerudishwa, na Efraim katolewa, aonekani tena kwenye majina ya wana 12 ya wana wa Israeli. Efraim ametolewa, lakini Manase kapandishwa. Jioni ya leo Mungu akakupandishe kama Manase. Mungu akakunyanyua uchumi wako kama Manase. Mungu akanyanyua afya yako kama Manase. Inawezekana umeshushwa kama Manase kiafya. Mungu akupe afya njema. Ninaongea na watu wenye kisukari, naongea na watu wenye asthma, wenye pressure, mliopooza, mnaumwa nyonga, mnaumwa vidonda vya tumbo, mmeshushwa, akawapandishe kama Manase. Yeye anajua kwa nini aliwashusha. Jioni ya leo akawapandishe tena kama Manase. Amepandishwa Manase, amepandishwa Manase. Efraim ametolewa. Nilikuwa ninawaza. Mungu anasema Efraim kajifungamanisha na mataifa, mwache. Efraim alipewa upendeleo, lakini sasa kajifungamanisha na mataifa. Mungu anasema mwache. Hivi Mungu akisema mwache, mwache Maotola Lumbe. Mungu akisema mwache Maotola Lumbe, Mungu akisema mwache, nitakapokuwa nikisafiri ni nani atanilinda ndani ya gari isianguke? Na Mungu kasema mwache. Mungu akisema mwache Maotola Lumbe, hivi nitakapokuwa nikijifungua pale wodini, ni nani atakayeongoza madaktari vema kumtoa mtoto wangu salama? Maana Mungu amesema mwache. Hivi Mungu akisema mwache, ni nani ambaye ataniletea mchumba? Maana Mungu amesema mwache. Hivi Mungu akisema mwache, nani atalinda mifugo yangu? Maana amesema mwache. Hivi Mungu akisema mwache, ni nani atanilinda ninapopanda bodaboda? Ajali ni nyingi, maana amesema mwache. Hivi Mungu akisema mwache, malaria itakapokuja nani atanilinda? Vidonda vya tumbo vikija nani ataviponya? Maana amesema mwache. Mungu akisema mwache, nani atamlinda mme wangu anaposafiri? Atakufa tu, maana Mungu amesema mwache. Katika dhana za ushoga na ulawiti, Mungu akisema mwache, nani atalinda watoto wangu asilawitiwe shuleni? Maana Mungu amesema mwache, amesema mwache, amesema mwache. Usiku nani atanilinda na vibaka? Maana Mungu amesema mwache. Mungu akisema mwache, nani atanilinda na vibaka? Mungu amesema mwache. We mama mjamzito, Mungu akisema mwache, nani atazuia mimba isitoke? Maana Mungu amesema mwache, amesema mwache. Vikao vitakapokaa ofisini kukushusha na kukuonea, na Mungu amesema mwache, nani ataingilia kati yale maamuzi ili nitetewe? Maana mtetezi hayupo. Amesema mwache, amesema mwache, amesema mwache. Nitakapokosa kodi na nikaletewa notes na sina pesa, amesema mwache, nitatolewa vyombo vyangu nje, maana niko empty, niko peke yangu. Amesema mwache, amesema mwache, amesema mwache. Nitakapokuwa na mchumba na akaletewa maneno ya uongo, ataniacha tu, kwa sababu Mungu hayupo kati yetu. Amesema mwache. Nani ataleta amani ya ndoa? Maana Mungu amesema mwache. Hayuko na mimi, Mungu amesema mwache, amesema mwache. Ni nani atakayelinda mazao yangu shambani? Maana Mungu amesema mwache, amesema mwache. Wewe unayeugua ulioko hapa kisukari na magonjwa mbalimbali, akisema mwache, Nani atakaye kuponya? Nani atakaye kuponya? Amesema mwache, amesema mwache, amesema mwache. Hata sasa tutatoka hapa kwenda nyumbani. Amesema mwache. Unajuaje kama utapata ajali hapo? Maana amekuacha, amekuacha. Utafikaje nyumbani? Acha kiburi cha uzima, peke yako huwezi. Amesema mwache, amesema mwache. Ninajua una interview ili upate kazi. Ameshasema mwache. Nani atakaye kupasisha kwenye interview? Maana amesema mwache, amesema mwache, amesema mwache. Ninajua siku moja tutakufa, miili yetu itakaa katika majeneza, itafukiwa katika makaburi. Kama nitakufa akisema mwache, nani atakaye nifufua? Parapanda itakapolia ataniacha kaburini, maana nilipokufa alisema mwache, utapotea milele, utapotea milele. Hubiri hili likiisha hivi, wote tumekata tamaa. Likiisha hivi, hakuna anayechomoka. Kuna neno la matumaini, kuna neno la matumaini, kuna neno la matumaini. Mungu wetu ni wa rehema. Kuna neno la matumaini linalopatikana katika kitabu cha Yeremia 31 fungu la 20, anasema, je, Efraim siye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezwaye? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana Efraimu. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Bila shaka nitamrehemu Efraimu, asema Bwana. Ngoja nirudie hili fungu. Ngoja nirudie hili fungu. Mungu bado yupo na Efraimu. Anasema, je, siye mtoto apendezaye? Je, Efraim siye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezaye? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana Efraimu. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Bila shaka nitamrehemu Efraimu, asema Bwana. Pamoja na kwamba tumekuwa mikate isiyogeuzwa, pamoja na kwamba ameshasema mwache, maandiko yanasema Mungu bado anahangaika na moyo wako, bado anaumizwa na Efraimu. Wewe ni mwanake mpendwa, bado anataka kurehemu. Jioni ya leo ni wakati wa kufanya matengenezo. Mbingu zimetoa mlango wa rehema kwa Efraimu, ya kwamba bado anaweza kukurehemu, bado anaweza kukutakasa kupitia msalaba wa Yesu. Alisema imekwisha. Manake nimenunua hatia zote za akina Efraim. Makosa yetu yote tunayoyafanya yameshalipiwa bei kwa neema ya Yesu. Anawaita kina Efraim kufanya matengenezo. Jioni ya leo ni wangapi wanasema, Yesu, asante kwa msalaba wako, asante kwa rehema zako, tunafurahi kwa sababu bado unatukumbuka. Tulimekuwa mikate isiyogeuzwa, lakini bado unatukumbuka. Asante Yesu, asante Yesu. Sasa tunakuja miguuni pako. Ni kweli jioni imeingia, lakini maombi ya jioni ya leo si ya kawaida, ni maombi ya matengenezo. Una wanaosema, Bwana naomba nihurumie, nipandishe, nihurumie. Nyosha mkono wako, simama pamoja nami.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema.
Shika begi lako na simu yako, njoo hapa mbele tumuombe Yahweh. Sitaita wito mara mbili. Mwenye sikio atakuja hapa, ambaye hawezi atabaki. Sasa ni wakati wa kumpa Yesu maisha.